Hii ni rekodi ya ligi kuu nchini Tanzania. Hii ni rekodi ya klabu ya Simba, lakini pia ni rekodi ya kwake mwenyewe Pape Ousmane Sakho baada ya kuweza kuitwa na timu ya taifa ya Senegal. Ikumbukwe tu kwamba baada ya Sakho kuweza kuitwa katika timu ya taifa, maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli kwa baadhi ya wadau wa soka. Walisema ya kwamba Sakho hawezi kupata namba katika kikosi cha Senegali, kikosi ambacho kiliweza kushiriki michuano ya kombe la dunia. Lakini mambo yamekuwa ni tofauti kweli kweli, kwa sababu katika mchezo ambao umepigwa siku ya Jumamosi hapo jana mnamo tarehe 17, Pape Ousmane Sakho ameweza kucheza mchezo wa kufuzu AFCON ambapo ulikuwa ni mchezo wa Benini dhidi ya Senegal. Pape Ousmane Sakho ameweza kuingia dakika ya 80 kuchukua nafasi ya mchezaji kutoka Watford ambaye anafahamika kwa jina la Ismail Sarr. Ni miongoni mwa mchezaji hatari kweli kweli na wengi tunamfahamu. Ismail Sarr aliweza kukichafua kombe la dunia, lakini akaweza kutolewa na nafasi yake akaingia mkali bwana Pape Ousmane Sakho. Kwa hivyo Sakho na Mane wakawa wanakichafua, na mechi hiyo kati ya Benini na Senegal iliweza kutamatika kwa bao 1-1, kwa maana kwamba waliweza kutoa sare. Nikukumbushe tu ya kwamba timu ya taifa ya Senegal tayari imeshakwisha kuweza kujihakikishia kwenda kucheza fainali za AFCON pale nchini Ivory Coast, kwa sababu ina alama zake 13 katika michezo mitano. Hivyo moja kwa moja tayari yenyewe imeshaweza kujikatia tiketi ya kucheza AFCON pale nchini Ivory Coast, na pengine tukamuona Pape Sakho akikichafua katika michuano ya AFCON pale nchini Ivory Coast. Kwa hivyo ni rekodi ya ligi kuu nchini Tanzania, rekodi ya klabu ya Simba, lakini pia ni rekodi ya kwake mwenyewe Pape Ousmane Sakho akicheza katika timu ya taifa. Na nikukumbushe tu ya kwamba Pape Sakho ndiyo mchezaji pekee katika kikosi cha Senegal ambaye anacheza ligi za Afrika. Hii ni Best TV. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.